Yes guys, nafikiri tunazidi kuangalia series hii ya Kizungumkuti. Tunaona hapa dada huyu anavyokuwa na changamoto ya kuzungumza yeye na mama yake kuhusu Magembe. Yes, hebu tutizame kidogo hapa tuangalie.
Sasa ndio kitu gani kinachokufanya ukalia mwanangu? Huna sababu ya kulia. Eh? Nini?
Purchase your tracks today.
Hapa ndani unakosa nini mtoto wangu mzuri? Tazama nyumba kubwa hii. Eh? Kila kitu kipo. Kwa nini ulie? Huna sababu. Umenielewa sijui?
Mama, hivi unajua mimi mwanao nishakuwa mkubwa. Sasa kama nimeshakuwa mkubwa, kwa nini hutaki kukubaliana na mimi mama? Okay. Mama, listen. Listen to me mama. Wewe ni mamangu.
Ndiyo.
Umenisomesha tena nchi za nje.
Sawa.
Na nakupenda sana mama yangu. Lakini Magembe mimi ndo chaguo langu. Okay, fine. Wewe unamtaka mwanaume gani au mtu aina gani ndo aje mimi anichumbie anioe?
Purchase your tracks today.
Sikiliza. Hebu tazama. Tazama mwenyewe hapa. Eh? Mimi namuona anafaa kwako. Shida iko wapi? Mtazame kwanza. Angalia.
Hivi mama,
Purchase your tracks today.
umenisomesha nchi za nje. Leo hii mimi nije niolewe na huyu mwanaume?
Ndio.
Ah, mama.
Mtoto wa watu ana shida gani? Ana shida gani?
Mama, it's not my type. It's not my type, mama.
Alafu licha ya hivyo huyu ni msomi.
Hapana.
Ninavyokuambia mimi nataka uwe na mtu ambaye hata imetokea leo mimi sipo, basi mnaweza mkazitunza hizi mali za humu ndani. Sasa wewe unaniletea Magembe. Kweli Magembe ataweza hii habari muosha magari?
Mama, mimi huyo simpendi. Simpendi mama. No mama, no.
Sikiliza. Sikiliza, ana shida gani? Ana shida gani mwanangu?
Hapana mama bwana, mimi hapana, hapana, siwezi kuwa na huyo mwanaume.
Kijana mbona mzuri?
Kizungumkuti, ghafla akili sijielewi.
Na huyu Magembe amekupa nini we Magembe? Jamani, hivi kweli unaweza kumlinganisha Magembe na huyu? Eh? Wewe kijana wa watu jamani, tazama. Kijana ametulia. Kijana yani ana nidhamu anavyoonyesha, nakwambia kapanda, kajazia. Alafu bado unaniambia sijui habari ya Magembe. Magembe ni Magembe ni nani wewe? Jamani hawa watoto. Unajua mbona siamini kilichotokea mimi?
Bado tunaangalia tena hapa mapenzi kweli yanamsumbua huyu dada. Ameamua kwenda sasa kumtafuta Magembe hadi kazini kwake. Mimi sina mengi, hebu tizama hapa alivyokwenda.
Kizungumkuti, ghafla akili sijielewi. Nimekuwa kituko kama katuni Tom na Jerry. Siwezi sema ibilisi kanipitia kwa mbali nawe, ni tamaa na akili ndo imefanya nikukosee. Kweli mapenzi yalishaga nyuma, leo narudisha majeshi tena, basi nioneshe we yako huruma unisamehe. Eti umepata we wako mtima, tena we kwake umezama msima, sina nafasi mikwako tena, utaniua we. Haipandi panado, mawazo kisado, yamenikabako mpaka nambapo na kesha kapopo, mapenzi shikamo, atanitoa roho, maana naona kizungumkuti, sijielewi kizungumkuti, maana naona kizungumkuti, imenielemea dunia, maana naona kizungumkuti, sijielewi kizungumkuti, maana naona kizungumkuti, imenielemea dunia.
Mateso yananiliza, kosa langu lipo wapi Mungu? Bado najiuliza, penzi linakata roho, naona linakufa, nami.
Zamiria, ila wazazi ndo wamenipangia. Nisamee, najua unaumia, nanipenda na kupendaga pia. Kishingo upande na moyo na sonona, furaha yangu amenipokonya. Njoo unikande, mwili una homa, masiku mengi sijakuona. Moyo wangu upo kwako, kwake nipo.
Mambo kwema, nimemkuta Magembe.
Ya, Magembe ipo wewe.
Naomba niitie.
Bosi Magembe. Magembe. Na yuko anahitajika huko.
Umepata nini hapa?
Nimekupata wewe Magembe, samahani, naomba tuongee.
Umemfuata nani wakati umenifukuza kama mbwa? Mamako sanifukuza mimi kama mbwa.
Ndio, ni mama amekufukuza, lakini mimi hapana, nimekupata wewe my dear. Please, naomba tukaongee kwenye gari, nakuomba.
Unajipia gani?
Twende kwenye gari.
Nani malize vizuri sawa? Fanyeni kazi.
Kweli mapenzi yalishaga nyuma, leo narudisha majeshi tena, basi nioneshe we yako huruma, unisamehe. Eti umepata we wako mtima, tena we kwake umezama msima, sina nafasi mikwako tena, utaniua we. Haipandi panado, mawazo kisado, yamenikabako mpaka namba.
Lakini ninachotaka kuambia tu ni kwamba fuatilieni series hii mpaka mwisho, fuatilieni na msahau tu kusubscribe, kulike na kucomment. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Mimi cha kuambia tu ni kwamba ninawapenda sana, ninawapenda sana watu wote ambao mnafuatilia series hii, nawapenda sana sana.